Okay. Kuna namna ambavyo wanawake wanahitaji wanaume zao wawe, lakini sasa hivi kumekuwa kuna shida kubwa sana kwa wanawake kukutana na wanaume ambao kuna baadhi ya vitu wanawake wanatamani kufanyiwa na wanaenjoy kufanyiwa, lakini baadhi ya wanaume wanakuwa hawafanyii. Sasa leo tutawazungumzia baadhi ya wanaume ambao wanawake huwa wanaenjoy kuwa nao katika mahusiano au katika mapenzi. Kuna namna ambavyo huwa wanawanyima kupata vitamin katika mapenzi. Ni aina gani ya wanaume hao? Huenda hata wewe mwanaume ukawa upo katika kundi la wanaume wa namna hiyo. Kuna vitu ambavyo wanaume wanahitajika kuvifanya, lakini kuna hali ambayo inapelekea kwamba washindwe kuvifanya vitu hivyo. Sasa kaa tayari ili kuendelea kujua kwamba ni wanaume ambao kwanza ni kero kuwa nao kwenye mahusiano, alafu pili, ukikutana na mwanamke kwa mara ya kwanza alafu ukiwa una vijitabia hivi, basi mwanamke hawezi kurudi tena kwako, au mwanamke anaweza akatumia lugha ya vitendo kuhakikisha kwamba harudi tena kwako. Changamoto ya wanaume ambao tunakwenda kuwatazama leo ni baadhi ya wanaume ambao hawapendi swala la kufanya romance. Kuna baadhi ya wanawake ambao ili aenjoy katika kutombana, ni lazima afanye romance. Katika kufanya romance ni kitu ambacho kinaashiria kuonyesha kwamba kitu mnachokwenda kukifanya sasa, je, mwenzako yuko tayari? Sasa unakuta mwanamke mwingine ili aweze kuingia katika hali ya kutombana lazima apate romance. Sasa unakuta mwanaume mwingine hapendi romance, au unakuta kwamba ni mwanaume ambaye anajua kwamba mpenzi wake anapenda romance, lakini anakuwa amzingatii. Sasa kuna baadhi ya wanawake wanakuta kwamba hawapendi kuwa na mwanaume ambaye hapendi kufanya romance. Kwa unakuta kwamba mwanamke amejiandaa, anatamani kupata romance, lakini unakuta kwamba mwanaume anabana mdomo, au unakuta kwamba hajiachii, hapendi, umeona? Sasa kama wewe ni mwanaume ambaye unakuwa haujali au haupendi kufanya romance, basi ni kitu ambacho kinamfanya mwanamke wako kuwa bored, umeona? Na ukikifanya ni kitu ambacho kinamfanya mwanamke wako aenjoy na anapenda, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wanapenda kufanya romance, kwa sababu romance inamfanya mwanamke au mwanaume kukamata vizuri mwili wa mpenzi wake, na romance pia inapelekea kufanya kwamba kutengeneza manii, yale majimaji ambayo yanatoka katika uke wa mwanamke, katika kumfanya mwanamke kuwa tayari katika swala zima la kufanya mapenzi. Na mwanaume mwingine ambaye huwa hapendwi na wanawake katika swala zima la mahusiano ni yule mwanaume ambaye hapendi kutembea na mwanamke wake. Katika swala zima la kutomana kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo vinapelekea kwamba mahusiano kuwa na afya bora na hao watu ambao wanakuwa wapo kwenye mahusiano kuwa na vitamini ya mapenzi. Wanawake wengi of course wanapenda kutembea na wanaume zao. Kutembea tunamaanisha kuongozana nao. Unakuta kwamba kutembea kwenda bichi ama sehemu fulani ku have fun. Sasa unakuta kuna baadhi ya wanaume hataki kutembea na mwanamke wake, au unakuta kwamba mwanaume anamwambia mwanamke tangulia na kuja. Ni kitu ambacho kinamwathiri sana mwanamke kisaikolojia, kwa sababu anajiuliza kwamba sina hadhi ya kuwa na mwanaume wangu, au ni kitu gani kinachomfanya kwamba afiche kwa watu kutembea na mimi, au siwezi kutembea vizuri. Umeona? Lakini unapokuwa unajiachia na kumshika mkono mpenzi wako na kuongozana naye sehemu fulani, ni kitu ambacho kinamfanya kwamba mwanamke anaenjoy na kuwa na uhuru zaidi katika mapenzi, kwa sababu unapokataa kutembea naye inamfanya kwamba ajiulize, kwa nini mpenzi wangu hapendi kutembea na mimi?
Umeona? Kwa hiyo kama ni mwanaume ambaye una tabia ya kumwambia mpenzi wako tangulia, iwe guest au iwe sehemu yoyote ile, basi tambua kwamba wanawake huwa hawapendi tabia hiyo. Na wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba unamwambia mpenzi wako kwamba bibi, tangulia sehemu fulani, alafu mimi nakuja. Unaona, unakuta kwamba excuses zinakuwa nyingi kwa mwanamke. Unakuta kwamba lazima mwanamke atakupa dharura kwamba bibi, siwezi kwenda kwa sababu nina dharura. Umeona? Kwa hiyo sometimes unaweza ukasema kwamba wanawake ni watu majeuri, wanawake ni watu ambao hawaelewekagi katika mapenzi, lakini hakuna. Mwanamke vile ambavyo unavyomtengeneza, unavyompeleka katika mapenzi yako ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo ukiwa ni mwanaume ambaye hujawahi kutembea na mwanamke wako, hakikisha kwamba unamshika mkono na unaongozana naye. Wanaume wengine ambao wanawake hawapendi kuwa nao ni wale hawapendi au hawataki kupetiwa petiwa. Sasa hivi wanawake unakuta kwamba wana changamoto kubwa sana kwa sababu wameshajifunza vitu vingi katika swala la mapenzi. Umeona? Kwa unakuta kwamba mwanamke anajua kwamba ni mshike mwanaume wangu, nimchezee mwili wake, ni mnyonye mapumbu yake, ni tachi vipi uume wake. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanamke tayari anajua ni namna gani ambavyo anaweza akamwandaa mwanaume wake. Umeona? Sasa wewe ukiwa ni aina ya mwanaume ambaye yani ukiwa katika swala la mapenzi ni mtu ambaye unavua nguo, umeingiza uume kwenye uke, umekojoa, basi tayari. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba asilimia kubwa ya baadhi ya wanaume unakuta kwamba wanasema kwamba wapenzi walionao hawajui kufanya mapenzi. Sio kweli kwamba wapenzi mlionao hawajui kufanya mapenzi. Wapenzi mlionao wanajua kufanya mapenzi, isipokuwa ni kwa sababu unashindwa kumpatia nafasi, umeona, ya kufanya kile ambacho mwanamke anaweza. Wanawake asilimia kubwa ya hao ambao mko nao wana uwezo mkubwa wa kufanya mapenzi zaidi ya hao wanawake ambao mnakwenda kuwafata huko nje. Umeona? Mpe nafasi, umeona, katika swala zima la kufanya mapenzi. Sasa hivi unakuta kuna baadhi ya wanaume unakuta kwamba mwanamke amejipanga vizuri, anakuambia kwamba nimechoka. Umeona? Mapenzi ni furaha, mapenzi ni kuonyeshana ubunifu. Kwa hiyo unakuta kwamba wanawake wengi wanashindwa kuonyesha ubunifu kwa wanaume zao kwa sababu wanaume wengi hawajali ubunifu, hawajali maandalizi kwa wanawake zao, hawajali kile kitu ambacho wanawake zao wanakionyesha. Kuna baadhi ya wanaume wanaenjoy mapenzi kwa sababu unakuta wamewaachia uhuru, wamewapatia uhuru wanawake zao. Fanya kile ambacho unaweza katika mapenzi. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanaume lazima ataenjoy mapenzi. Umeona? Na kuna baadhi ya wanaume ambao wakichepuka unakuta kwamba wanasema kwamba mwanamke nilikutana naye anajua kufanya mapenzi. Anajua kufanya mapenzi kwa sababu mwanaume aliye naye amempa nafasi, amempa uhuru wa kufanya kile ambacho anachoweza katika mapenzi. Kwa hiyo wewe ukiwa kama ni mwanaume wa kundi hili ambalo nalizungumzia, basi unaweza ukanicheki WhatsApp ili niweze kukuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukatoka katika njia hizi. Swala la mapenzi linahitaji kuenjoy. Katika kutomana lazima tuenjoy jamani.